الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. نعمة فضيلة كل za Mujitu subhanahu wa ta'ala katika miezi wa khair na baraka, siku za khair na baraka, sana za khair na baraka, saa kama hizi ndizo dua basi tena wal mustajaba zaidi. Shina mnaomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ashfanye min alfaizin inshallah ta'ala. Satena chimo katika kuwasoma watu wema za mitume, masahaba na au watu wema wa tabiina, Mujitu na sina chirahma na shikabila katika inshallah ta'ala, na hizo sifa zao sura sura za sisi na kiskaso Mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wenye kuondoka kurasha. Leo tabi'iyun jalil na kabiloa ni sayyidu tabi'ina walikoni ikuri, naye ni Sa'id ibn al-Musayyib rahmatullahi alayhi. Nakabiloa Sa'id ibn al-Musayyib, al-Musayyib walikoni moi katika masahaba, ibn Hazn naye ni wankule, ni sahaba al-Makhzumiyu al-Quraishi, ka Banu Makhzumi, kabila ya Quraishi, kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nayo nakabilowa katika ikori yake ni Abu Muhammad, Baba Muhammad. Takuona wingi wachidadhala takwao wanakhtabaruka ina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numba mnumba hingiro ina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zimubaraka kirimire Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sura mujitu chokupa wajana wawe mkirime moyo kwa wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafanya kama mahaba isa mimi mkirimiwa hena mujitu na mkirima ka ilmu ka taqwa kila kitu inshallah taala. Isa tena nakabiloa zazila tabi'i huyo ni maka wa 15 hijria, baada ya miaka kama mtume kufa miaka 4, mtume fi maka 11 hijria, baada ya miaka 4 ni zazila Sa'id ibn Musayyib rahmatullahi alayhi ni katika khilafa ya Sidina Umar. Sidina Abubakari baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa shishire miaka miwili na miezi habumoi file kwa miezi miaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidina Abubakari na Mtume katikao miaka miwili na habumoi tu katikao. Sidina Abubakari chihaba ya Mtume kama miaka miwili na chitu mape. Muda Mtume sallallahu alaihi wasallam filo 63, Sidina Abubakari naye baada ya miaka miwili na chitu kwa miezi 63 naye file. Sidina Umar naye nshize kwa miezi 63 naye file. Sidina Ali naye nshize kwa miezi 63 file. Ayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 na 70, ummati wanka umri wao wingi ni katika 60 70 na wao pito mbele. Sasa tena akabiloa sahabiyu jalil huyu tabi'i jalil Sa'id ibn al-Musayyib zazila katika khilafa ya Sidina Umar. Muda Umari ondoshe Sidina Abubakari filo talila Sidina Umari kwa ndiye anakhtarsho zazila Sa'id ibn al-Musayyib ondoshele korele katika masahaba korelo na wadirkilile waje wakuru wakuru min khulafai rashidina wakuru wakuru ondoshele wadirkilile naye nakabilowa wawaye walikusilimile al-Musayyib silimile na wankule Hazn naye silimile wawaliko wao ni masahaba wawaye al-Musayyib mimman hadara bai'at ash-shajara fajiza mubayana Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo katika mubayaa waliko ni wawaye ni al-Musayyib. Amma jadduhu fakana mimman qutila yawm al-Yamama, katika zita za Yamama situlishio za Urdun wankule ulela hapo akabiloa korele katika numba ya watu wema, numba za masahaba wawaiba waliko ni sahaba, wankule waliko ni sahaba, naye miaka mitatu tu minne tu kawaiza zila kabla miaka minne sio kumdirkile Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe ni sahaba jadiri sharti mundu namwone menewe Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo ndo shede biba ni mnosere nimene kabulusinzizini mazami nami takuwa sahaba. Sahaba ni kumwona uso kamato kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi rabbahu Allahu ala talabi alilmi, mujitu mpele tawfiki Sa'id ibn al-Musayyib wa inapenda ilmu na kila kupenda ilmu.
Ufungamano na ilmu Mujitu subhanahu wa ta'ala muizzisha duniani na akhira. Sio yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tena nazuoni nakambilowa daraja moja hata ya pili, daraja mia ukuwa moja hata ya pili ni miaka 100. Au watu mujitu wakirimioka ilmu. Falazama kibara sahabati hadile saa zote kasanimana mujana shpenda ilmu shpenda karanta na masahaba wakulu wakulu, wa khasatan Abu Huraira. Abu Huraira ni sahabiyun jalil ujishpendo karanta zaidi na mtume na ntakupokelo hadithi nyingi kama mtume kama Abu Huraira pokele hadithi 5200 wa kam baadhi ni Sayyidatuna Aisha nakabilowa hatta tazawaja ibnatahu bisa Abu Huraira penzelo meno maana msura maana pendo dini mpaka mroweze manashke wa Abu Huraira mnayo Said ibn Musayyib nowele manashke wa sahaba Abu Huraira. Fajtamaa lahu alilmu washaraf, pete ilmu pete na sharafu ya kuwa nowele manamke wa sahaba mkuu wa Abu Huraira radiyallahu anhu ardah. Nakabiliwa ilmuye kana yulaqabu sayyidu tabi'ina, matabi'i wako lakini sayyidi yao wajikomeo daraja waliko karibu zaidi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wawaiba ni sahaba, pengine ni tabi'i kasema ni sahaba tu, lakini wawaiba ni sahaba wankuleba ni sahaba pete hadire neema kulu. Kana min a'lami nnasi bisunnati wal fiqh, walikochiwa zaidi bareto sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na fiqhi, kasa waliko karibu na masahaba. Chwa mtu malimue bani Abu Huraira, Abu Huraira malimue ni Mtume dirito sallallahu alaihi wasallam. Kisa tena waliko ahadu fuqahai almadinati sab'a, katika Madina waliko mafuqahai wachuo alfuqaha sab'a, moi katikao ni Said ibn Musayyib rahmatullahi alayhi. Hadile kana la yufti hatta yatathabbata wa yattabi'a ad-dalila, walikuwa kashtomora fatwa, alikuwa katika mufti wakulu wakulu, lakini mpaka chiakida chihakikisha ndiyo hadile laqabu yake pela ikoli alimu ahli al-Madina, Madina ya Mtume na masahaba wako wengine katika alimu wakulu chiviloa ndiye naye uko sayyidu tabi'ina fi zamanihi, nakabilowa wa ahadu ruwati alhadithi an-nabawi sharif, na moi katika pokela hadithi za Mtume ni Said ibn Musayyib. Kasani Mtume pokela pokeo Abu Huraira, pokela Abu Huraira dirito pokeo na wa ahadu fuqaha al-madinati sab'a. Nashaa korele katika numba za ilmu na kuwa jitahada fi talabi al-ilmi min ulamaiha, katika maulamai wakulu wa Madina wa masahaba Mtume, nao ni china nani? China Zaid ibn Thabit, Sa'd ibn Abi Waqqas min al-mubashirin bil janna, Abdullah ibn Abbas hibru hadhihi al-umma mwenye Qur'ani, Ibn Umar mmoja katika masahaba wakuu, maana Sayyidina Umar, وسمع من زوجات النبي صلى الله عليه وسلم السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها بنت أبو بكر الصديق رضي الله عنه. تتك علم كسيدنا مكي ومتومة صلى الله عليه وسلم سيدتنا عائشة. Baada ya kupata ilmu kama sahaba wote na Ummi Salama. Ummi Salama ni mmoja katika wanazuoni wakuu naye katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama sami'a min Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib, pokea ka Sidna Uthman ka Sidna Ali wa Suhaib ar-Rumi, Sidna Suhaib ni sahabiyu jalil adile anshize baada ya kupendua Nabii Huraira paka kabila manashkele kabila waliko na kushpenda zaidi kwako na Sidna Umari mpaka waliko ni msiri wa Sidna Umari na shtete ilmu nkuru na kila ahkamu za Sidna Umari na hukumu za itomeyo mtu chizihafidho zaidi ni Saidu ibn al-Musayyib. Na kabilowa mpaka fakana Abdullah ibn Umar yursilu ila ibn al-Musayyib yasaluhu an ba'd sha'ni Umar, mpaka waliko Abdullah ibn Umar ni maana Sidna Umari, lakini ziko jawabu za siri na jawabu za ilmu mpaka shituma habari kuzoaye tarafa Sidna Umar ndio hapa hadineni jabu Sidna Umar hapa kwa hukumele shitumoaye Hadire shtumowa hadi watu wingi ondoshe wasomero kake wapeto ilmu wapeto kake hadire mpaka moi katika wanazuoni wakuru kauli yake nkuru hadi tuftu al-ardha hadire mfanyize tawafu maana merele katika nzimai kulliha fi talab al-ilm katika kubara ilmu fama laqaitu a'lama min Ibn al-Musayyib. Na masahaba wengine wale kaftiyo sikuona dire mfanyize tawafu merele katika dunia merele wantu ilmu sikumona mtu wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mpero ilmu kama ye hadire na karka jisai ahkamu hafidhiro na hukmu za mtume tomero Sidina Abubakar tomero Sidina Umari hadire ma ahadun a'lama biqada'in qadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala Abu Bakr wala Umar minni stashiba deko kumuntu hukmu ya mujitu ya mtume tomero ya Sidina Abubakar tomero na Sidina Umar tomero jawabu ya uziza hukmu yao tomero ukosha romi jisai mujitu mpero ilmu fakana yufti wasahabatu ahya ishtamura fatwa na masahaba wako hayya hiyo ni tabi'in lakini ishtamura fatwa hadiri mpaka Sidina Abdullah ibn Umar ni sahabiyun jalil maana Sidina Umari hadire huwa wallahi ahadul muftina na kulapaka ina mujitu huyu komele daraja kwa ni mufti na ni moi katika mufti wakulu fatwa masahaba watu masahaba chao waliko shida na watu wengine chondoko chiskatilowa fatwa yake ndiye hadi kana idha suila an shay'in fayushkilu alayhi Sayyidina Abdullah ibn Umar adichuzoa jawabu na yeye ni machuoni mkuu ni maana Sayyidina Umar ni maana shikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam sahibi Mtume sallallahu alaihi wasallam chihayisho takumu katika chihayisho zaidi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire chiwaye masala mape habumoya na mererisha na mdiba hadire salu Sa'id ibn al-Musayyib fa innahu qad jalasa as-salihina andramuzeniye mwenye ilmu uowelele na kalintena watu wema masahaba wa Mtume kalintonao hadire Qatada tomere naye katika kumsifaye tarafa ilmu ngana sifika tarafa ilmu nujana ndoshoto wa umri be waye nafanya ilmu ni kama wako wenye mali usifiko tajiri fulani tajiri fulani tajiri mkuu usifiko kama ali ni Qaruni mizananti sio illa chitumia katika ndira ya khairi kama Mtume Suleiman alikuwa tajiri mkuu, Abdurrahman ibn Auf alikuwa tajiri mkuu, Sayyidina Uthman alikuwa tajiri mkuu, lakini watumilile katika ndira kumela radhi za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Samari ni mtihani mkuu. Isa tena dire huyu Qatada naye nakhtomora ushahidi tarafu ya ilmu hadi ma raaitu ahadan qat a'lamu bil halali wal harami min Sa'id ibn al-Musayyib. Sikumwona mtu na iwahkami sura tarafu halali na haramu kama ye hadire kama addahu mingine msabiti afqahu tabi'in kama tabi'i wanayo fiqhi zaidi paka komele daraja na kabiloa luqiba bifaqihi alfuqahai walikokomea Sa'id ibn Musayyib chivilwa ni faqihu alfuqahai mafuqahai wengine wene kwao ni mafuqahai wakomele daraja kubwa wanazuoni machione ya wanazuoni sote kwa hii ni machione watu jisi faqihu alfuqahai mtu fulani faqihi daraja kuu kwa hiyo ndiye faqihi ya mafaqihi. Satena ni neema kuru mpaka Umar ibn Abdul Aziz tusomere tarikhi ni moja katika wakuu wa tabiina ni mikuru wa Sayyidina Umari na kabilomo dai ondoshero tawalilo moyo wa Madina shtersho fanyize qadhi mkuru fanyize Sa'id ibn Musayyib rahmatullahi alayhi. Na moi katika zitu sura za Petro aliko imtaza Sa'id ibn Musayyib hadile bareto ni kuondoka ta'wilu ru'ya ama ta'biru ru'ya fasira ndoto hadile allati iktasabaha min Asma'i binti Abi Bakr radiyallahu anhu barete ka Asma kuwai barete ilmu hiyo allati akhadhatha Asma'u an abiha naye bareto ka Sayyidina Abu Bakar na kabiloa jisai chintio mujitu Sa'id ibn Musayyib Waliko wakati wa Banu Umayya al-Amawiyin walikuwa shishiro duochi daharishano ushishiro baadi ushishiro waliko tashtia bilkulia stomora jawabu ya haki paka wamfunzile paka wamvunanzile paka wameririshize kila chitu, lakini tashkira bilkulia aijimali au shukuru wantu kanguvu dao sarkari wanakhukuru wantu wanakuije kila chitu tashkira twala bilkulia hata pela katika mshahara wake wae pela kufanya kazi ikomere 30,000 yakabiloa ambila tala adile la hajata li fiha hatta yahkum Allahu baini wa baina bani Marwan, paka mujito hukumu tu haki mspendi pesa hizi zinakhtaloa kasumu kandila mbovu zinataloa leo mtu akuhusu chitu badirshie michidirka chiti bigoami takubigo na kufu nafe takuije na nini kila chitu. Hao watu wafanya kazi au mshahara we nakutia sende kwa sende kama watu kwa dhulmu na kuya kuwami nakutia kwa metra ijeni kake nakabiloa waliko katika watu wema na kana qala anhu ulama wanazuoni wahadire ma a'lamu huwa katika watu wema hadire ahadan a'lama biqada'i Umar bin Khattab min Sa'id ibn al-Musayyib. Sisi ba kwa ukomutu hukumu za Sayyidina Umari tomero na iwo zaidi kama huyo ibada yake ilmu yechiwene chilangala ibada na sikuondoka shakhadira fanya ni kana min a'zami nnasi ibadatan wa khushu'a waliko ni mutu ishizo maadama kusheza na katika nyumba za masahaba waliko ni mutu abidi zaidi na chimtia mujitu zaidi ili sifa kulu mujitu juai kupele wene wawe ni abidira mujitu zaidi na humtia mujitu zaidi takingira innal muttaqina mafaza hadaiqa wa anaba innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun zote takingira katika watu wema chiwawe na kudadharata. Azza subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Kahf dini innal ladhina amanu wa amilu salihat mamine mujitu imani yopeke toshi rashiza amali njema sala somu sadaqa adhkari khairati kanat lahum jannatul firdausi nuzula wadarbatilila wegesho wao ni jannatul firdausi zote ukiingia kulawa khalidina fiha watakuisha daima abadi la yabghuna anha hiwala hawatasuna babadili kwa na kuije ni mujitu subhanahu wa ta'ala wa darbatililo shikaseni hii shtaleni ibra shifungule na gala ruhuyo na mangali mtu mema kwa sababu yasiki na kusomo zao pima ruhuyo na asiki na gala hali yetu kasa maneno ya ile kwando hadire ma fatatni salatu fi jama'atin mundu 40 sana na kwa nene sala ya jamaa muda miaka 40 hata moja kwa si lo Jibrili tie mujitu chiwaisi mimi mlangoni hapa na kawanya funguo za janna de mtu sallallahu salam siku 40 tu bila gafa moika jamaa tal funguo wengine achingili jamaa siku 40 tu lata miaka 40 wengine hata masaa 40 tu masaa 40 mbili siku mbili tu kamili wengine hata kabla hayo na masaa 40 ya mfijiri akhi mteto sisi kisa tena wengine hata Jumapili atakwambia adharu naumi ithnani sio anaumu wanisyanu mimbirize basi mteto ndilele bakisala na ndilele nako kisa tena na nyingine wama adhana almuadhdhin hadire muddatu 30 sanatan illa wa huwa fi almasjid hadire muda miaka 30 hakadhina maadhini illa na yumo msikitini ngala hali yao na hali yetu nakabiloa na yoyo maadhini kaadhina namtanabahisha ghafili hayya ala salat hayya ala salat do wakati wa sala ikomele hayya ala falah wachijera kadilodilani hadithi nikhtanabahisha mtu ghafila wengine hulinda si mpaka saa khimoa jima wanaiwa bao kwingine nafasi yao ni milangoni kundilani ulindo hapo hawanywa ng'ombe ngamira ng'ombe nkuku ya nkuku wengine hata igugu hawapati chintu hawapati zote nakuona tie mujitu kabila leo mimi katika huko mtu kila mtu ajima utindangamira sio kwa mtu mwenye kheri kule sio mujitu kabila katika ajili zetu ni kila jima weko aweze utindangamira Thawabu nafanyeni moja, enda msikitini tu kama mapema basi, lakini takuya dakhaza akhiri ko sasa tena nakamiloa hadire na karkasala muda miaka 50 kuona mongo wa muntu mbeleka watu changa mongo tu misa kala mbele tu hai miaka 40 takosa sala jamaa, miaka 30 takadimloa ngirani, miaka 50 weyo mongo wa muntu wetisimama tamona muntu mongowe michimona mongo wa imamu tadira mongo wa michimona ba imamu lakini kwa uko muntu bambeleka dirshire khairi Mtume sallallahu alaihi wasallam kaniwa safa ya mbele hiyo faida yayo nayo na thawabu zetu la kupigana na kura awia natujue ya akhi nini nafanywa kura mbele ha mtu yindira kwa huko mtu man taakhara akharahu Allah wachawe jawabu za bazadini kila kitu chinume tuije nawe kama mjitu kwa chinume siije adile kana yudriku takbirata alula daiman iyo kudirka Allahu akbar muda imamu nafungo ino ajri kuru yo takbiratul ihram kwa kufunga na imamu ino ajri kuru. Sasa tena kana zahidan fi dunya muqbilan ala al-akhirah, aliko dunia ipele mongo sio kwa yeye wachiisha wachistareha wachirora wachizana kila kitu. Sasa ndio dunia ni hapa, akhira waitira hapa itiro, si dunia tiweshere hapa wo weweshere hapa, iso ndio hapa moto kutadhalata waenda kikomeza hapa. Sasa tena ni muhimu hadire katika kauli zake zinaoathari kuwa la khaira fi man la yuridu jam'a al-mali min hillihi yakfu bihi wajhahu wa yuaddi bihi amanatahu. Tana khairi muntu takumeru kwa shamali kahalali, tana khairi dirke tunitale tunin tana khairi mali au takara bishizo sio alladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Na kuja zigawa mulo hapa duniani na akhira na kwenda jahimu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Tana khairi muntu takuwa nakumanganyo tu mali na kumanganyo suka kandila ya halali hadire yingine hadi man istaghna billahi iftaqara an-nasu ilayhi, mutu takuwa sato na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala watu watatamtosha kwa ndiye batajiri watu watatamvundikilaye ichi alhamdulillah kwawe amrizo qadha zote pele Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Hadire na yingine di inna ahabba al-ibadi ila Allah atqahum, hawaja Mujitu kisa aya Mujitu inna akramakum inda Allahi atqakum, madina Mujitu ayo wapendo zaidi ni ujitaqi zaidi muntu takukuzidio zaidi muntu kuzidio taqwa so kabila ya fulani ije ya fulani we mamu hakudirki ruhusu ya kiyama yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi taqaddir min kabila fulani mimi waliko presidente ha waliko waziri sio halaka anni sultani atakuwa sio sultani baba wami waliko presidente sababu ya kuhalikika ndio leo ni hatari ndire. Na ingine katika kauli zake ndire man la yuhibbu an ya'lama an-nasu ma fi qalbihi fala yatakallam. Kwa pendi watu kiwasirizo kila kitu imamalile hafidha limilo hafidha limilo nawe kaingira ka doreka ni muhimu. Isa tena mtu kama huyu angala ilmu na sitidadharati talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kumera ilmu ni fakhari ni dini ni ibada. Shimaliza ilmun bila amal, huyu ni waliko ni ilmu ka amali. Ilmun bila amali kashajarin bila thamar, chwawe pela ilmu tele lakini tunakitumikila ni kama muti taina matunda. Nambie na muntu takasani sheikh yetu maalimu wetu mumape mililo mbili akhi nenzele nakusomesha mala fulani kila chintu nakhtandoa wanakuntanda ishekhi gani hiyo ajisi jisi ihi mambile isa ndio na ipete kabuli ilmu kasani adile ichiwa komuti miwili moi ina matunda embe inayotufaha na imutia miwa impi bigoma jiwe hadire ije ya matunda sio bigo ijiwe bigoa isabe hadire iyo muti na kulaza maski bishi la ijiwe khambina siwen hala shize tara embe kumuzika biga tena ina peke mkeo Kabile tena na maana upekere bichile tena na ija kesho ofete ivukile sishindona imutadiri nawe dechiwona rumuyo nakhtandoa nakhizoa. Hiyo ni sunnatullahi fil ardh. Mitume chibigoa washifungoa chiwererishoa kila kitu chiona kila mara pendoa tu sifoa kasakazia khairi watu apendi kureboa hii awe fanywa ni haramu, hii awe su ni dhulumu, hii ni khiana, hii ni jisia wasuli watu kabiloa watu sulawe molle fatwa yalla kwa ni barabara tuchilawe tu kila chintu. Isa tena hadire na muti uje wa miwa chimona mtu biga mutu ya miwa tukomajiwe tukadawani engineer isai sana muntu ntana uchintu adarowe chimona muntu nakhtandoa lazima na uchintu wezie nao nawe sawarata kama mutu sishindoa. Sasa tena Sayyidina Said ibn Musayyib akabiloa katika darsi nkulu ya sishtaro kake ni ilmu yake. Ilmu nasi tidadalate muntu mujitu chwa khupele wana watomore wengine barati dini wanafafishe dini ni sadaqa jaria. Kesho mkabrini kako kila ifungura kila chisomesha kila chibarsha watu wena kuzora kabrini kako. Lakini leo chasulani maana wana sulana wana kamwe sita na sulani mo kumbela daktari mo kumbela pilota mo kumbela engineer bekhu be habari le danani taku kazi ya daktari. Daktari hana kazi, taku kazi ya engineer, taku zote ni kazi za khairi. Mtu Islamu kusomea ni sura kudadharata, lakini sio kwa dini zimaile kiweka kukumoi na kusoma soma soma kwa aina kuwa daktari moi katika wenzao walikuchezea kwa moi mape dawa daktari bila ya akhi daktari wakati wa sala jisi kila chintu dadharata moi kwa na sala di haingili ba akhilini sikiza sala mara tano enda ruda enda ruda enda ruda haikhadiri bakingia mekatura kila mara jisi fakaten fakaten ruda haingili ba akhilini soma barabara hiyo daktari kumezi hapo mingine naye tukona ruhuye kwa ni pilota komele na kurusha madayura kila chintu ngambila usalikayo hapa hiyo dharura tukata nje kila chintu nani fachina kurebo Waislamu ni dini ya iqra soma kasa tasula madaktari wa Islamu sio tasula hata wanawake madaktari kwa wanapata wanawake kwa zalisha Waislamu, lakini sio kuwai mtu bilkulia dini tokomezeka oko imeshereka oko hasomi bilkulia haisi chintu shtomele kisa yuzi ya mujana wawe tomele chake chote kumsomesha somele malize kolejo malize jamaa mpaka PhD mpaka kila kitu malize kila chintu. Daktari tumwambia nzele na kulazola zola mwambie wewe na kansa mizimu stashikayo tukuisha ondoshele kwa taabani kali hiyo ondoshele na kulojisi mwambie bawe ndetera shahada za zote ndetera bawe mwambie fanya ile hali ndakufa maana fanya mishahada shahada dunia enda ndetera chinetera kuona babe impete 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 zote nazo, lakini tukumbarsha moja, tukumbarsha ibada, tukumbarsha sala, tukumbarsha zetu za khairi, lakini alhamdulillah nayo amekwenda kumshtaka kamujitu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, tashikwawe mbele mujitu. Mimi bado tayari maana tu kwa mimi nakurasha mahala wewe kama ngombe wala kundekezo mimi to ndio khairi wewe mzelewa sio isa tena maana khadira kusoma mbili mbili khadira kusoma za dini khadira za dunia ukhadira mbili sabika litojisika alhamdulillah ya dini somele ya akhira mbili ya dunia na zote ilmu za dini muhimu, lakini hii ndio kiwa aqida kwa mujitu tambura dini hiyo tambura halali tambura haramu na kikomeza, hiyo ndio muhimu. Sasa watu kwa wema kama waya wasomele hiyo ilmu na wachisomesha wakomele daraja kuru zuhudi yawe na kabiloa idunia isikushughulishe yawe na kabiloa idunia iweke hapa ni daktari iko hapa tu isikhingile hapa kwa hiyo hata sala na kiweka kaoko isikhingile kalbini kako. Sasa akhiri ni amali tu takendo nazo. Isa tena kitu muhimu katika darsi na ibra ya sisi katika wali kama huyu shekhi kama huyu mana masahaba kama huyu Said ibn Musayyib na kabiloa al-ikhlasu fanya ikhlasi mujitu hakupi ilmu hakupi liwani hakupi daraja katika dunia chiwawe tunafanya ikhlas tunafanya jawabu kwa ajili ya mujitu wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din sio sharti fanya kuamina kumera radhi za mujitu chimera radhi za mujitu takushukuru ile neema za mujitu washukru miftahu almazid Idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mujitu takuzidira naye takupa na kamidoa sirru arraf'ati fi dunya wal akhirah. Hiyo ikhlasi ni sirri duniani mujitu kondro daraja na akhira kondro daraja. Nyingine na kamiloa talabu ilmi min alkibari yurithu rusukh, na kamiloa ni karkazintu skuru skuru za mutu ngilonrani takingilo na mujitu takondoko tamkirimo. Yingine adire luzumu almasjidi sababu thabat, muntu kulazima misikiti kudadharata chizakadhini londilani ni sababu ya kuwa thibitire katika dini na mujitu mthibita sio Mujitu subhanahu wa ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Hiyo thabati hapa kupata hiyo thibita katika dini, thibita katika haki, thibita katika misikiti, kila chintu na akhira kabrini takupa thabati na kabilowa mtu kama oya. Leo shtari tuibra nasi jidadharati insha Allah taala minami saraya tiwamenziwa ni maadamu kama mitu miaka 50 onroshelo labda huyu ni sahaba mwana wa sahaba Sheikh wasi chinamiwa tu hapa Sheikh Nurena imam si wengine chinamiwa ni shekhi yetu kila kitu mtu yetu amini mi mene hapa chikasizo hapa Kenya chisalisha msikitini hadi mitanguna zizosalisha mi nanzizo ba miaka 15 adili hapa kaji wewe sinayo msikiti wewe hadire leo mimi nakondoko duniani si takriban 85 miaka 70 hadi sisi bakadilo dirani. So sahaba si hufanyika miaka 70 oyo nakendo sisi hada kwa akhira kwa matajiri na maskini wani dhambi ha akhira kwa matajiri na maskini mundu miaka 70 dada yetu funziro ruhi kila chintu hata masaa 70 tunao takuwa sawa sawa mujitu sio haki haki mujitu sio lazima ziko daraja mtu masiku mazima kufanya ibada kitengoroso kisterehe mezo fijiri na kuondoka kabisa mpaka msikitini wewe mobogini habardari na kisterehe tukiondoka fijiri kwa taratibu zo wallahi wa matajiri na maskini lazima tudadharati nyingine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam vile idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajidi fashhadu lahu bil iman, chimuna mtu kazi bachimerua oyo to msikitini ndani msikitini tapata msikitini oyo mtu wa msikitini oyo mshuhudireni kwa ni mtu muumini ni mtu mema. Na katika watu saba siku ya kiyama iva ikali taabani takondroko takondrolowa katika kurba hizo takilotini arshi ya mujitu wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, qalbi ifungamene na misikiti lazima marmo tundishina sio kirudira sura saida misikiti fanya misikiti tumikila misikiti ya mujitu subhanahu wa ta'ala dire katika ibra nkuru na darsi nkuru ya sitapatokake almuhafadhatu ala takbirati alihram dadharata sade misalile leo masmu dawe takendro takularo sabata misala za tano kamu za misalo kwa jamaa chimaliza kamu za mindirkilo safa ya kandra chimaliza kamu ya mindirkilo takbiratul ihrami huyu miaka 50 kabilowa takugafa. Kenya moi karibu tu karibu muntu ikasiza sala ya fijiri iwalikuwa inakunya mivula sambovu inakunya mivula mivula nakaso muntu nangoni uko nakula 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 sauti nakasoa wamo mape lazile ni muntu ratibu wa misikitini isa tena enze mbe nayo ni hadiri kasizi kisa kama izia kwa muntu miaka 30 40 minko melelelo dia miaka 30 kwa misugafa tamo ika jamaa mivula sarko mingi sami ragio hadere kosiza jamaa kosezo nakisikitika miaka 30 nakisikitika wae kusizi jamaa si masaa 30 tu hata kisikitisho hata kwa ni chitu basi hiyo chitu kwa kitu sagala hali yetu na imani yetu chimara na mimi sura kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam nasula masahaba mbashirina bil janna kwa konao wa amina kuije nasulo dadhali shida dhalata shtakuwa nao nyingine nakabilowa hiyo almuhafadhatu ala takbirati alihrami dalilun ama dalilu sidqi aliman, kwa ni mtu imani ni sadiq kudadharata dunia mikazi minini kila chintu na imani kazi ya miduka dakika 15 kwa mapema sana isingafe takbiratul ihram so kungafa sana isingafe takbiratul ihram fadhilizi sendre michinde misikitini kwa manzile safa la mbele iyela watu walikotaka hiyo naambiwa az-zuhdu fi dunya yarfa'u al-'abda 'inda Allah. Mtu chipa dunia mwongo shiranga la dini hiyo chidadharata kila chintu dunia chizakitila mujitu kondora daraja yo kwa daraja nkuru chimaliza dire Alilmu la yanfa'u illa ma'a al-amal. Mtu kama uya ilmu ye mudaish kama msuna amali ile matunda leo baada ya miaka 1000 wakamu leo china msoma na yingine nakabilowa alibadatu almustamirra afdalu min almunqati'a. Ibada itakinenro mene udadharatu miaka 30, miaka 40, miaka 50, ha hizo ndizo za khairi. Akhiran insha Allah nakabilowa walikuwa ni mtu mwenye kupenda khairi zaidi na katika ibada ya aish pendo zaidi ya hija chidadharatena ya ahbabu fillah mujitu tukirima kenda hija ni neema nkuru kasani ziko zawadi tatu chade. Zawadi ya kandra alhajj almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, nikana kwa fungu la janna. Zawadi ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Zawadi ya tatu ni mziarata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabilowa chisimama naye karibu Mtume Isa washtiada assalamu alayka ya Rasulullah, na malaika mpelekera mpaka kake kabrini tumila salamu na furani ya Rasulullah chenda kabrini kake jimpa salamu yemenewe kujibu Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mrudira suruhu mimenewe pata kujibu salamu unaishi pata kudha na Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu ya Mtume chimaliza lawa tundilani hapo Baqi' al-Gharqad mala sahaba kama uyazishila masahaba 10,000 wake wa Mtume, wana wa Mtume, masahaba china Abu Huraira na nani wote wazishila mahala za khairi. Tumwombeni Mungu Subhanahu wa Ta'ala muntu kama huya Saeed ibn Musayyib na kabilowa hijile hija 40 dadaleta Mungu tunasishikiri inshallah taala. Nyingine na kabilowa lazima ilmu, lazima amali, lazima zuhdi na thabati mudayo ikomero maka wa 98 hijria yazazila maka wa 15 maka wa 98 hijria ye umumu yaka 79 waliko ondoshele file katika muyi wa Madina salila na watu wema, salila na watu wakulu wakulu hadile mafuqahai na maulamai wakulu wakulu waondoshelo mzishiro zishila pamoja na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanyize kazi na ni fakhri leo kwa aina kenda tukile chitu kenda nacho kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Nasi Mungu tunafanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma وتفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به عبدك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك به نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم في هذه الليلة المباركة اجعلنا من عتقائك من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم كما وفقت لنا الصيام والقيام فتقبل منا واجعلنا من الفائزين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.